Tukisonga mbele ni kwamba maafisa wa polisi kutoka Limuru, kaunti ya Kiambu, wamemkamata mlinzi mmoja ambaye anadaiwa kushirikiana na wezi wa malori katika eneo la Kwambira kuiba magari. Na kulingana na kiongozi wa mafundi wa malori eneo hilo Peter Ndung'u, amedokeza kuwa hii sio mara ya kwanza kwa matukio kama hayo ya wizi wa magari. Mwaka uliopita malori manne yaliibwa na hayakupatikana. Mara hii malori manne ya thamani ya shilingi milioni 16 ndiyo yaliyokuwa katika hatari ya kuibiwa. Akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, kamanda wa polisi Limuru Mary Gashi aliahidi kuwatafuta washukiwa wakuu wanaoendesha wizi huo.
Ile nini?
Inavunja.
Wameweza kufungua hii magari na kimtu anajua mahali kuna cutout ya hiyo gari tracker, na wanaweza kutoa zile ambazo zilikuwa zina mafuta wakatoa kwa zile zingine, wakajaza hizo magari mafuta. Pia walikuwa na madriver, sababu hata kuna gari moja wamesukuma, inaona tunahisi walikuwa ni kama watu wanne, maana zilikuwa ni gari nne zile mpya kabisa, sababu zile mzee walikuwa shughuliki naye, hizo walikuwa wanazitoa mafuta.
Response ya polisi ilikuwa mzuri sana juu walikuja on time na wametusaidia sana, tunawashukuru.